Mimi kama Mkristo naona anapigwa hapa.
Uchunguzi kama Mkristo.
Jini kwangu tu ninavyomwona ni shetani cha kwanza. Lakini huyo jini anakuja kunikatalia mimi yule ambaye niliamini siku zote kwamba ni mwana wa Mungu, na kwa kuwa ni mwana wa Mungu ana uungu ndani yake, kitu kinachomfanya awe ni Mungu wangu, anakuja kukataa huyu sio mwana wa Mungu. Kwa maana hiyo sasa kwangu sio Mungu tena, huyu ananiletea mimi ugomvi na Mungu wangu. Hii Qur'ani ambayo yeye ameiamini atanifanya vipi na mimi nimwamini? Na ndio hapa nasema Uislamu bwana ni dini ya majini. Ukisilimu na unakuwa ndugu na majini, kwa sababu Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake.
Sasa hapo unachanganya, twende moja baada ya nyingine.
Ndio.
La kwanza, wao kuamini Qur'ani sawa,
Haina shida, ila inanipa shaka kuhusiana na Qur'ani yenyewe.
ndio tunaenda sasa hapo kimoja baada ya kingine.
Sawa. Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Kesedee kutoka pale nchini Kongo. Mwalimu bwana, karibu sana Tanzania.
Asante, asante.
Okay. Mwalimu, wewe ni mmoja wa wahadhiri wa Kiislamu, na wakati tuseme mnatuhubiria dini, moja ya kitu, yani kitu ambacho kinafanya Wakristo wakatae Uislamu ni pamoja na kwamba hii ni dini ya majini. Hii ni dini inayotambua kwamba kuna majini ambao ni watakatifu. Hapo ndo shida ilipo, kwa sababu kwa Wakristo tunajua majini ni mapepo, na hata kabisa tumezoea kabisa Waislamu bwana, ukiona labda shehe kama wewe umekoma hivyo basi una majini. Leo unajua kabisa tena tunasema wanafuga majini, yani kama kitu fulani mnacho. Leo nitaka tuongelee kidogo kuhusiana na majini, Uislamu na majini, majini na wanadamu.
Naam, nashukuru sana. Ni swali ambalo lipo na kama unavyoliuliza ndivyo huwa wanavyokuwa wakiongelea ndugu zetu wachungaji, lakini wamepotoka pasina kujifahamu,
Okay.
kwa sababu namna tunavyojua majini sisi Waislamu kwa mujibu wa Qur'an, majini ni viumbe, ni viumbe kama vile malaika ni viumbe, kama vile binadamu ni viumbe.
Ndio.
Malaika wameumbwa kwa nuru, majini wameumbwa kwa moto, binadamu wameumbwa kwa udongo.
Okay.
Sasa ukisoma Qur'ani 51:56 inasema kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba majini na wanadamu kwa malengo ya kumwabudu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo jini kama jini ni kiumbe kilichoumbwa kwa malengo ya kumwabudu Mungu. Mungu hakuumba jini kwa sababu ya kuja kukufuru. Mungu aliumba jini kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama vile malaika waliumbwa kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama vile wanadamu waliumbwa kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo asili ya viumbe vyote vimeumbwa, vimefanywa na Mungu muumbaji kwa malengo ya kumwabudu.
Okay.
Kwa hiyo sisi binadamu na majini na malaika tunatakiwa tujitakase kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu.
Okay.
Sasa ikiwa kama huyu binadamu atakengeuka badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kama lengo la kuumbiwa kwake, ndio anapewa sifa ya shetani.
Okay.
Ikiwa kama huyu jini atakengeuka badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu muumbaji wake akakengeuka, ndio anapewa sifa ya kuwa shetani.
Okay.
Kwa hiyo majini inaweza ikamwabudu Mwenyezi Mungu na ikamtakasia Mwenyezi Mungu dini yake, kama vile malaika, kama vile binadamu mwenye kujitoa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa hapa wanaposema kwamba sisi, kwa kuwa sisi tuko Waislamu na tunapata majini nao ni Waislamu, inamaanisha Uislamu ni dini ya majini, si ndio hapo?
Hapo ndio.
Haya, sasa Uislamu kuwa dini ya majini ndio nini sasa? Majini wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sasa hawakutaka majini muabudu Mungu. Majini ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu mtangazaji, ni upeo mdogo tu wa kufahamu.
Ndio.
Ni upeo tu mdogo wa kufahamu. Kama Biblia inakataza jini isimwabudu Mwenyezi Mungu, ni kwa andiko gani? Au kama Qur'ani imekataa jini isimwabudu Mwenyezi Mungu, ni kwa andiko gani?
Okay.
Lakini tukiingia kwenye maandiko ya ndani, ukisoma Marko 16
Ndio.
15 na kuteremka Yesu anawatuma wanafunzi wake waende wahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Okay.
Majini hayapo,
Kama majini nao wanakuwepo.
ni viumbe. Ikiwa Yesu anasema wahubiri Injili kwa kila kiumbe, maana yake wawahubiria hata majini, kwa sababu majini ni viumbe.
Okay.
Sasa malengo ya kuwahubiria majini ni nini?
Ili waokoke.
Si ili waokoke.
Ndio.
Na wakiokoka, bimana wanatakiwa sasa wamwabudu Mungu. Kuokoka kwao ni pale sasa wanamkubali Mungu bila kumkufuru na wanamwabudu.
Okay.
Hapo sasa wanakuwa katika mrorongo pamoja na wale wenye kujitakasa kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sasa twende mfano. Soma katika kitabu cha Yakobo, Petro wa kwanza kama sisahau, 3:19.
Petro wa kwanza.
Soma hiyo andiko.
Sawa. Petro wa kwanza 3:19.
Petro wa kwanza 3:19. Soma hiyo andiko.
Mstari wa 19 unasema hivi, ambayo kwa hiyo uliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria.
Huyo ni Yesu aliwaendea roho waliokuwa kifungoni akawahubiria.
Okay. Mstari wa 18 anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Akauawa kimwili, lakini akauishwa kiroho, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria.
Swali sasa, hao roho waliokuwa kifungoni ni roho gani?
Okay.
Na aliwahubiria kwa sababu gani? Wakiwa ni wafu, ameenda kuwahubiria kwa sababu gani? Wakiwa ni mashetani, anaenda kuwahubiri kwa sababu gani? Kwa sababu katika tafsiri zingine sasa ndio zinafafanua. Tukisoma katika hii Biblia ya Bible de Jerusalem,
Ndio.
sikiliza inavyotufundisha katika 3:19 inasemaje hapa? Petro wa kwanza 3:19. Soma hapa.
Petro wa kwanza 3:19.
Soma sasa, wanafafanuzi
Ufafanuzi. Kristu ni mfalme wa ulimwengu, malaika na mashetani. Okay.
Bimaana alipokwenda kuwahubiria watu kwenye kuzimu, kwenye watu waliofungwa, bimaana ni mashetani.
Okay.
Sawa. Sasa malengo gani ya Yesu kwenda kuwahubiria mashetani? Hao mashetani ni majini na wanadamu waliokengeuka. Yesu anaenda kuwahubiria. Sasa malengo ya kuwahubiria ni nini?
Ni ili kuokoa.
Kuwaokoa. Sasa wakiokoka watakuwaje? Tusomee kwenye hiyo Biblia.
Okay.
Yakobo 2:19.
Mstari wa 19 anasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
Unasikia sasa bana? Bimaana malengo ya Yesu kuwahubiria mashetani ni kutaka waamini. So unaona hapo kitabu kinasema mashetani nao waliamini wakatetemeka. Kilichowafanya waamini ni nini? Ni baada ya mahubiri. Yesu kafundisha wakaamini, wakatetemeka. Kule kutetemeka bimaana ni uwingi wa uchamungu, ni ukubwa wa uchamungu, ni ukubwa wa utiifu.
Okay.
Wakawa sasa na ule uchamungu, nikiwa na maana kwamba katika majini kuna watu ambao walikengeuka wakapewa sifa ya shetani, na kuna watu ambao hawakukengeuka wakabaki katika msimamo wa Mungu, wakawa ni majini wenye sifa ya kuitwa wema.
Okay.
Ukiwaita ni Waislamu, manake ni wanyenyekevu wanaomtii Mwenyezi Mungu. Ubaya uko wapi? Kama vile wakati wa Yesu ukisoma 7:70 Yohana
7:70 Yohana. Okay.
70.
6:70 Yohana anasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani?
Sasa sikiliza katika hayo maneno, katika wanafunzi aliyowachagua Yesu, Yesu mwenyewe anathibitisha kulikuwa na shetani,
Okay. Okay.
lakini akamchagua na huyo shetani awe mwanafunzi wake. Ina maana shetani ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa hapo ndio tumkashifu Yesu kwamba Yesu hafai kwa sababu alichangia imani na shetani?
Okay.
Hapana, ni kwa sababu amepewa sifa ya ushetani kwa sababu aliderute, alienda kinyume.
Akapewa sifa ya ushetani hata kama ni mwanafunzi wa Yesu.
Okay.
Sasa kwa kutoka ule ushetani umtoke ili asiitwi tena shetani, ni kurudi kwenye usahihi wa maneno ya Yesu.
Lakini sisi tunavyojua, yani tunavyoelewa ni kwamba kwa tunavyochukulia kwanza, acha hivyo ambavyo umeshanieleza kwamba jini naye ni kiumbe, tunajua kwamba majini ni malaika ambao waliasi wakatupwa ulimwenguni, na wao hesabu yao ilishafungwa. Kwa sasa wanachosubiria ni hukumu, na ndio maana hata Yesu alivyokuwa anamtoa yule mwenye pepo akawaambia wakaingie nguruwe, wale pepo walimuuliza, je, umekuja kutuhukumu sisi kabla ya muhula wetu? Kwa sababu wale kwa sasa wanachosubiria ni kuhukumiwa tu, hawana kingine tena. Kuhusiana na msamaha kwao ilishaisha.
Hiyo ni mafundisho ya Wakristo, sio Qur'ani wala sio Biblia.
Okay. Okay.
Lakini kuna viumbe aina hii, kuna malaika, kuna majini na kuna binadamu.
Tatu. Okay.
Kuna walioumbwa kwa nuru ndio malaika, na kuna walioumbwa kwa moto ndio majini, na kuna walioumbwa kwa udongo ndio binadamu.
Sawa. Sawa.
Sasa hawa majini sio malaika. Labda wangelisema majini, mojawapo katika jini alikuwa anaishi na malaika. Tatizo ni kwamba Biblia haifungui wazi mambo mengi, lakini vitu ukitaka kufunguka na kupanuka ni kuingia katika elimu ya Kiislamu, ndio unapataka kugundua vitu vingi sana. Hata iwe hivyo, twende, hata iwe hivyo, huyu shetani huyu sasa ameitwa shetani kwa sababu ameasi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Yesu awahubirie? Hapo ndio kuna kazi.
Nataka waripendi.
Malengo ya kuwahubiria viumbe ni kutaka wageuke, waingie kwenye mstari wa Mungu.
Ndio.
Sasa wakiingia kwenye mstari wa Mungu wataitwaje?
Watakatifu.
Wataitwa watakatifu. Ukiwaita watakatifu sawa, ukiwaita wacha Mungu sawa, ukiwaita Waislamu sawa, jina yoyote nzuri utakaowaita ni sawa, kwa sababu wametoka katika ukengeufu wanaingia kwenye njia sahihi. Ndio maana Yesu kawahubiria.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya Uislamu ikiwa kuna majini wanasema sisi ni Waislamu, ni sawasawa na hawa ambao Yesu anawahubiria wageuke ili wawe wanani. Ina maana baada ya kugeuka kwao, jina takatifu watakayoitwa baada ya kugeuka kwao itakuwa ni ile ile Yesu anayoitwa. Yesu akiwa ni mtakatifu na wao wataitwa watakatifu.
Sawa.
Yesu akiwa ni Muislamu na wao wataitwa ni Waislamu.
Sawa. Sisi tumeonywa katika mambo ya Walawi 17 mstari wa 7.
Walawi 17 mstari wa 7.
Asemaje? Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata ili wafanye nao uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Naam.
Sasa hapo nikija, yani nikiunganisha hapo hapo, sijajua sasa utakuwa ni Uislamu au itakuwa ni elimu inayopatikana kwa Waislamu, kwamba kuna Waislamu labda hiyo wanachinja kuku au njiwa au kondoo au mbuzi kwa ajili ya kitu fulani ambacho inaonekanaga kama ni matambiko ya majini.
Kwetu ni haramu.
Okay.
Mtu anayefanya matambiko kwa majini huyu anafanya ushirikina. Mtu anayechinja kwa ajili ya majini anafanya ushirikina. Mtu anayetoa swadaka kwa ajili ya majini anafanya ushirikina, sio katika dini ya Uislamu.
Okay.
Sasa hiyo 17:6 Walawi, 17:7 Walawi unaotoa ni watu wanaotoa sadaka zao kwa majini.
Ndio.
Katika dini ya Kiislamu ni haramu. Na dini yetu sisi haijatuamrisha sisi twende kuwaabudu majini au majini wanaokengeuka sisi tuambatane nao. Qur'ani 72 aya ya kwanza kushuka inaonesha mjadala baina ya majini na majini. Waliposikia Mtume Muhammadi akisoma Qur'ani, kumbe wao walikuwa wako pembeni bila mtume kujua hapo kuna kundi la majini.
Ndio. Okay.
Wakasikia mtume yuko anasoma Qur'ani, wakashtuka. Na hao walikuwa ni majini makafiri waliokengeuka tangu vizazi na vizazi. Sasa wakasikia maneno hayo, wakakumbuka kwenye vitabu vya kale ilivyotabiriwa hayo maneno yanakuja kukamilika. Wakaambizana, jamani, kuna maneno matukufu ambayo yamekuja, tutaangamia.
Tumesikia Qur'ani ya ajabu
Tumesikia Qur'ani kitabu cha ajabu inayoongoza kwenye uongofu.
inayoongoza kwenye uongofu.
Jamani, tutabaki hivi hivi makafiri. Wakaambizana wao kwa wao, wakaelimishana wao kwa wao, na kutahadharishana wao kwa wao, kama vile Yesu alivyokuwa anaenda kuwatahadharisha majini, mashetani, na wao kwa wao walikuwa wanatahadharishana, jamani, mnaonaje? Kulikuwa wenyewe wanakataa na kulikuwa wenyewe wanakubali hiyo Qur'ani. Hao waliokubali wakatoka katika ile sifa ya ushetani, wakaingia katika sifa ya uchamungu, wakasilimu, wakawa Waislamu. Tatizo hapo liko wapi? Ni viumbe wanaacha ushetani, wanamkurubia Mwenyezi Mungu. Kama vile Yesu aliwachagua mojawapo katika wanafunzi wake ni shetani, kisha Yesu akawahubiria, shetani ikaokoka, ikakubali kuamini. Tulisoma katika Yakobo 2:19, ikaamini.
Ndio.
Sasa ona maajabu, si katika wanafunzi wa Yesu kuna shetani?
Ndio.
Sasa 3:22 Yohana, sikiliza andiko.
3:22 Yohana. Sawa. Mstari wa 22 anasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka katika nchi ya Yudea, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Aizoni karibu na Salimu, na kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa, maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani.
Inatosha. Tunapata hapa Yesu alienda kuwabatiza wanani?
Yudea.
Alienda kubatiza wanani wake?
Wanafunzi wake.
Yesu alienda kuwabatiza wanafunzi wake.
Ndio.
6:70 tunapata katika wanafunzi wake nani yupo?
Shetani
Ikiwa na maana kwamba shetani kabatizwa na nani?
na Yesu.
Na huku tunafundishwa kwamba mtu kuwa Mkristo mojawapo ya sharti ni kubatizwa.
Ndio.
Ukibatizwa unakuwa ni Mkristo. Sasa twende kwenye mfumo, anayebatizwa anakuwa ni Mkristo. Kama katika wanafunzi wa Yesu kuna shetani kabatizwa, atakuwa dini gani? Dini gani?
Atakuwa ni Mkristo, lakini sasa anapovuka tu maana anauacha Ukristo chini, ushetani chini.
Anakuwa na uache ushetani
Yaani akibatizwa tu akiinuka hata kuwa shetani Mkristo, kwa sababu ule ushetani atakuwa kashawacha. Yaani ni sawa na mchafu anavyoinuka tu anakuwa msafi anapotoka kwenye kusafishwa.
safi. Sasa twende kwa mfumo huo, anakuwa msafi, hataitwa tena jina la ushetani kwa sababu ameisha achana na maovu, anakubali kumrudilia Mungu.
Ndio.
Hivyo hivyo katika Uislamu.
Jini, lakini anabaki jini.
Jini si ni kiumbe? Jini ni jina la kiumbe, kwa sababu kuna vitu viwili. Mwanadamu ni jina la kiumbe, jini ni jina la kiumbe, malaika ni jina la kiumbe. Lakini sasa tabia sasa ndio inaweza ikamtoa ikamuingiza kwenye sifa nyingine. Tizama Qur'ani 112 aya 6. Qur'ani 112 aya 6. Jini ni jina, lakini shetani ni sifa. Tusome hii andiko alafu mwenyewe uweze kuisoma. Qur'ani voilà hapa
112 aya 6.
112 aya ya 6 nafikiri.
Sawa.
Soma 6 kisha usome ufafanuzi wake hapa.
6. Okay. Ambaye ni katika majini na watu, au tuseme nianzie 4. Na shari ya mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu, ambaye ni katika majini na watu. 6. Katika lugha ya Kiarabu kila muovu hufaa kuitwa shetani.
Naam.
Na sawa alikuwa katika majini, wanadamu au nyama, na shetani wa kibinadamu huwa muovu zaidi kwa mwanadamu mwenzio kuliko mashetani.
Unasikia hiyo?
Okay.
Hiyo inatosha. Yaani hapo wanakuonesha kama jini ni sifa, ni jina.
Okay.
Mwanadamu ni jina, malaika ni jina. Lakini akiingia katika sifa ya matendo maovu, moja kwa moja anapewa sifa ya kuitwa shetani. Jini anaweza akapewa sifa ya kuitwa shetani ikiwa ameingia kwenye matendo maovu.
Okay.
Mwanadamu anaweza akaitwa jina la ushetani, sifa ya ushetani ikiwa ameingia kwenye matendo ya uovu.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo sasa jini huyo atabaki kuwa jini kama mwenye asili yake ni jini.
Okay.
Lakini akiingia kwenye matendo maovu, akikufuru, tayari huyo atakuwa ni jini shetani. Mwanadamu vile vile akikufuru, huyo atakuwa ni mwanadamu shetani.
Lakini akiachana na ule ushetani anabakia ni jini na sifa yake nzuri. Jini mcha Mungu, jini labda Mkristo, jini labda mnyenyekevu, jini labda Muislamu, au mwanadamu mcha Mungu, au mwanadamu Mkristo, au mwanadamu Muislamu.
Okay.
Sawa kaka?
Sawa, lakini mimi shida yangu ni moja. Sisi tukisoma Biblia wa Kristo, tukisoma Biblia mwanzo mwisho, tukifuata mafundisho yetu ya Ukristo, hakuna hata sehemu moja ambayo tunamuona jini anakuwa praised kwamba alihama. Qurani imempa jini sura zima, surati al-jini, ambayo inaenda kumuosha jini naye aonekane ana wema fulani. Na majini walisikia Qurani wakasifu, wakasema Qurani inaokoa wokovu. Walisikia Qurani ya ajabu wakasema inaokoa katika wokovu. Na kumbuka hawa hao majini ndio wanasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Afu ni mshangao mkubwa sana, kwa sababu Qur'ani kama inasema kuhusikana na majini, majini wanaacha baadhi yao, sio majini wote, walikuwa ni majini maovu, baadhi yao wanaacha uovu, wanakuwa wanamrejelea Mungu, wanakuwa wamekosea.
Ndio. Ndio. Okay.
Swali kwako sasa, majini wanaacha wanamrejelea Mungu, wamekosea?
Shida ni mimi siamini kama kuna jini anaacha uovu, kwa sababu kwangu ikifika hapo ni kwamba yani jini mpaka leo hivi tunavyoongea kwangu ameshafungiwa muda wake tena wa kufanya ibada kutubu kwa Mola umeisha. Sasa jini huyo anakuja anamkuta katika Qur'an amepewa sura zima, alafu katika sura hiyo anasema kwanza amekubali Qur'ani inaongoza katika wokovu, kwamba mpaka majini walikubali Qur'ani. Ni katika kuitukuza kweli Qur'ani kwamba kweli ni ajabu. Lakini hapo hapo huyo jini tunaona anasema na yeye tena Yesu sio mwana wa Mungu.
Hiyo ya Yesu sio mwana Mungu ni lingine.
Okay.
Lakini kwanza jini kuitwa jina nzuri la Uislamu ndio tatizo hapo.
Ndio.
Sawa.
Yaani kwamba kuna majini Waislamu.
Kuna majini Waislamu, hiyo swadakt.
Ndio.
Hao majini Waislamu bi maana wanaacha ushetani.
Ndio.
Kila ukiacha ushetani lazima utakuwa Muislamu. Sasa tukienda kwa huyo mfumo, kwa nini Yesu awahubirie mashetani? Majini mashetani Yesu alienda kuwahubiria kwa sababu gani? Hapo si ndio kuna kasheshe hapo?
Ndio.
Kwa sababu tukielekea huko Kuislamu, mbona Qur'ani inawasifu majini na inawapa sifa njema ya kuwa Waislamu, na hali ya kuwa sisi tunajua kama hawa majini wameasi.
Ndio.
Sasa kama wameasi, kumepatikana majini ambao wameacha uasi, wanamrejelea Mungu wakasilimu. Hivyo hivyo kabla Mtume Muhammad, hilo hilo ndilo lililotokea hata kwa Yesu. Yesu anawahubiria majini, mashetani, na tukapata miongoni mwa hao mashetani wameamini na wakamtukuza Yesu. Na moja katika wanafunzi wa Yesu kuna shetani. Tena la ajabu zaidi, Yesu akawabatiza. Yesu alimbatiza shetani. Sasa alimbatiza ili shetani awe na jina gani? Swali kwako ndugu mtangazaji. Yesu kambatiza wanafunzi wake akiwemo shetani. Sasa ule shetani baada ya kubatizwa atapewa sifa gani? Tena kabatizwa na Yesu mwenyewe.
Si ndio Yuda?
Ndio Yuda.
Ndio.
Yesu alimbatiza ili awe nani? Apewe sifa gani kabla hajakengeuka?
Awe Mkristo.
Awe Mkristo, tuseme mfano. Sasa na sisi ndio tujenge hoja kwamba tunampata shetani ni Mkristo, ndio tukamatie hoja kama Ukristo ni dini ya uongo kwa sababu shetani ni Mkristo. Sisi hatuwezi kukamata hoja ya kitoto kama hiyo.
Ngoja twende kwenye Reformed. Kwanza huyu mbadilika anachokisema. Kapewa sura zima, lakini tunaenda kwa jinsi gani alivyobadilika na anachokiongea. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa, hana mke wala hana mwana. Sisi tunaona hapa lengo kubwa lilikuwa ni jini waibadilishe, waseme Qur'ani kile ni kitu cha ajabu, tuseme Qur'ani, tuseme ni maneno ya Mungu kabisa yenyewe, lakini Yesu yeye sio mwana wa Mungu. Tunachokiona hapa, yani hapa tunasemaga semantics zima hapa ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu mwenyewe, Yesu si mwana wa Mungu.
Sasa wewe tatizo lako ni nini? Kosa lenyewe unaliona hapo ni nini? Ni jini kutamka kwamba Mungu hana mtoto au ni jini kuamini Qur'ani?
Ndio.
Nini hasa kosa ambalo wewe umeona kama mchunguzi, kama Mkristo?
Mimi kama Mkristo naona napigwa hapa. Kwanza jini kwangu tu ninavyomuona ni shetani.
Cha kwanza. Cha pili, huyo jini anakuja kusema ile Qur'ani inaongoza katika uongofu, lakini huyo jini anakuja kunikatalia mimi yule ambaye niliamini siku zote kwamba ni mwana wa Mungu, na kwa kuwa ni mwana wa Mungu ana uungu ndani yake, kitu kinachomfanya awe ni Mungu wangu, anakuja kukataa huyu sio mwana wa Mungu. Kwa maana hiyo sasa kwangu sio Mungu tena, huyu ananiletea mimi ugomvi na Mungu wangu. Kwa hiyo huyu jini atakuwaje amebadilika na hii Qur'ani yake, yani hii Qur'ani ambayo yeye ameiamini atanifanya vipi na mimi nimwamini? Na ndio hapa nasema Uislamu bwana ni dini ya majini. Ukisilimu na wewe unakuwa unashirikiana na, yani unakuwa ndugu na majini, kwa sababu Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake ambaye jini ni Muislamu.
Sasa hapo unachanganya. Twende moja baada ya nyingine.
Ndio
La kwanza, wao kuamini Qur'ani sawa,
wameamini Qur'ani,
hilo sawa, halina shida.
kuamini kwao Qur'ani sasa haina shida, ila inanipa shaka kuhusiana na Qur'ani yenyewe.
Ndio tunaenda sasa hapo kimoja baada ya kingine, ili nijue kipi nataka kuzungumzia hapo.
Sawa,
Kuamini Qur'ani kwako si shida sana.
si shida sana.
Tatizo ni pale baada ya kuamini Qur'ani wakasema kama Yesu Mungu hana mwana,
Mwana ndio
na wewe huku unajua kama Yesu wa Mungu.
ni mwana wa Mungu, ndio.
Inakuwaje tena hawa majini wanasema kwamba Mungu hana mwana na huku Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio,
Kumbe hawa majini kuamini kwao ni watu wabaya tu.
ndio.
Sasa kama ni wabaya,
Na kama ni wabaya manake na hata hiyo Qur'ani walioiamini nayo ni mbaya. Ndio msingi wangu hapo.
sasa tukienda hivyo hapo sasa napata msingi, najua kitu kinachokutatiza.
Okay. Ndio.
Kwanza, majini kuamini kama Mungu hana mwana, ni Mungu mwenyewe alikuwa ameshasema ndani ya Qur'an, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa sababu unapompa Mungu sifa ya kuwa na mwana, unakuwa tayari unamfananisha na viumbe.
Ndio.
Sawa, unamfananisha na viumbe. Na Wakristo wanampa Mungu sifa ya kuwa na mwana kwa kuonesha kama Mungu anazaa, binadamu anazaa. Ndani ya Qur'ani Mungu alikataa, alipiga marufuku kwamba yeye hazai, hakuzaa wala hakuzaliwa, wanaozaa ni viumbe. Lakini tukiingia kwa namna nyingine, Yesu anaweza akaitwa mwana wa Mungu, si maana kwamba ni Mungu anazaa.
Ndio.
Anaitwa mwana wa Mungu kwa maana ya Mungu kumuumba Yesu.
Okay.
Lakini kwa maana ya Mungu kuzaa, Mungu anakataa, na wale majini wakasapoti maneno ya Mungu, wakaamini neno hilo la Mungu, kweli Mungu hazai kwa sababu si kiumbe.
Okay.
Mwenye kuwa na mtoto ni kiumbe. Lakini kwenye Biblia kama walimuita Yesu ni mwana wa Mungu, haikukuwa maana ya Mungu anazaa, ilikuwa na maana kwamba Yesu ni kiumbe cha Mungu. Sijui kama hapo unanielewa. Unielewe kiumakinifu uliokuwa mkubwa. Narudi hivi, jini ilisema Mungu hazai, hana mtoto. Jini amesema hivyo ni kwa sababu Qur'ani yenyewe imesadikisha hilo. Na Mtume alipokuwa anasoma akasikia kwamba majini wakasikia kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mtoto, na wao hilo majini wakalikubali. Sasa wewe kama Mkristo unaona hao majini kumbe hiki walichokiamini ni upotevu, na wao watakuwa ni wapotevu kwa sababu wanaamini kitu ambacho Mungu ameisha sadikisha huku kwenye imani yetu kwamba ana mtoto, si ndio?
Ndio.
Hapo kunyuko unaenda sasa.
Ndio.
Na mimi nakwambia jini wakiamini hivyo ni kwa sababu Mungu kasadikisha. Sasa tukienda sasa kwenye imani yako,
Ndio.
hakuna popote kwamba Mungu anamzaa, anazaa, hakuna. Lakini kwenye Biblia tunapata Mungu alisema huyu Yesu ni mwanangu.
Ndio.
Lakini maana ya kumuita huyu Yesu ni mwanangu si kwa hiyo maana mnayopelekea imani yenu. Soma 2:10 Malaki.
Malaki 2:10. 2 mstari wa 10 unasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Rudi tena.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Rudi tena hiyo hiyo.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Unaona?
Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana?
Hiyo ni andiko.
Okay.
Sisi sote hatuna baba mmoja tu.
Ndio.
Manake Mungu ni baba yetu na sisi ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kitabu kinasema si ndiye katuumba.
Ndio.
Maana yake wanaoitwa wana wa Mungu, maana yake Mungu aliwafanya nini?
Aliwaumba.
Aliwaumba. Akiwa Yesu ataitwa mwana wa Mungu, maana yake ni Mungu amefanya nini?
Amemuumba.
Amemuumba. Zaburi 103 aya 13.
Okay.
Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako.
103 aya ya 13
103 aya ya 13. 13 anasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
na 14. Ndio.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
So unaona bana vile Mungu anavyowachukua wanadamu ni watoto wake, maana yake anajua umbo letu, kwa kuwa sisi ni viumbe, tuko mavumbi, tumeumbwa na yeye. Kwa hiyo kwa mujibu ya elimu ya Biblia, kuitwa mwana wa Mungu si tatizo.
Ndio.
Tatizo ni kuielewa vibaya. Kuitwa mwana wa Mungu maana yake kiumbe cha Mungu. Yesu aliitwa mwana wa Mungu, maana yake huyo ni kiumbe cha Mungu. Lakini Wakristo hawamuiti Yesu ni mwana wa Mungu kwa maana ya kiumbe, bali wanamuita ni mwana wa Mungu kwa maana ya Mungu kuzaa.
Ndio.
Ndio Mungu kwenye Qur'ani amekataza, na majini wakasapoti hilo. Kinyume na hiyo ni ukafiri.
Jua majini hawaishi hapa.